Nikiri kwamba nimeoa mke ninaye na muhudumu. Mimi nasema katika hili mimi sina kinyongo na Mama Yuni, maana hatukuwa na ugomvi.
Mke uliyeoa yuko wapi?
Min Stella ni kani? Yupo.
Mama Stella.
Mama Stella.
Na Stella ni mwanao?
Stella anakuwa mwanangu kwa kuwa amezaliwa na mke wangu. Ndiye huyu.
Aha. Sawa sawa. Karibu Mama Stella.
Asante.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Unaitwa nani majina yako?
Naitwa Joyce Richard Werema.
Joyce Richard Welema au Mama Stella?
Au Mama Stella.
Ndiye mke wa pili wa mzee Ogoti. Aha. Tunaona mke mkubwa ameondoka. Umejisikiaje kama mke wa pili, mke mdogo?
Sijajisikia vizuri kwa sababu ameondoka, ameacha familia inamtamani afu lakini sikumkuta.
Hata kumuona hakumkuta.
Au ulikuja ukakuta ishaondoka? Aha. Kwa hivyo sasa hivi una jukumu angalau kwa muda huu kuangalia mpaka na familia yake.
Nina jukumu la familia.
Kama anakutazama unamwambiaje?
Namuombea tu arudi, akae na familia yake. Kama ni maisha, maisha yapo tu. Sisi ni wapitaji hapa duniani.
Tunafahamu kwamba kwa tamaduni za hapa Mara si ajabu mwanaume kuwa na mke zaidi ya mmoja.
Ndio.
Si ni kweli kabisa?
Ndio.
Na mko tayari kuishi pamoja bila migogoro yoyote, wewe na mke mkubwa?
Ndio, tena nitamheshimu.
Utamheshimu kabisa. Sawa sawa.
Sawa.
Haya, basi nikushukuru sana.
Asante.
Haya.
Hata kwenye Biblia, taifa teule, taifa takatifu, taifa la Mungu, Israeli, ni Yakobo mwana wa Isaka, Isaka mwana wa Ibrahimu. Isaka alioa wake wane.
Sawa.
Na wafahamu kwa majina. Mke mkubwa anaitwa Lea binti Labani. Mke wa pili anaitwa Raheli binti Labani. Lakini Lea alileta Suria akampa mme wake. Huyo ni mke wa tatu anaitwa Bilha. Raheli naye pia alimletea mme wake mjakazi wake anaitwa Milka. Hao ndio waliozaa watoto 12 wa kiume, na ndio taifa la Mungu Israeli. Ni ndoa ya wake wangapi? Wane. Na ndio taifa takatifu, taifa la Mungu. Babu yetu Ibrahimu, ukisoma Mwanzo 25 mstari wa kwanza, Ibrahimu alioa mke mwingine jina lake akiitwa Ketura. Alimzaa Zimrani na Yokshani. Ni mke wangapi? Lakini Ibrahimu ni baba wa imani aliyeongozwa na Mungu. Alioa wake wangapi? Watatu. Kwa hiyo swala la kuoa na kuolewa, tunaenda kumwabudu Mungu katika roho, sio kimwili. Tulishahukumiwa kutokana na mababu zetu, babu yetu Adamu na Hawa. Baada ya shetani kumzungukia Hawa, akamshawishi Hawa, Hawa akala lile tunda, Hawa akamshawishi Adamu akala. Tukaingia katika dhambi kutokana na Hawa, babu zetu Hawa. Lakini pia katika Biblia kuna mtu anaitwa Samsoni. Samsoni naye pia shetani alimuingilia mke wake ambaye alikuwa anaitwa Delila. Kwa nini shetani anaenda tena upande wa pili? Kwa nini shetani anawatumia Hawa? Sitaki kuingia sana katika Biblia. Maana Bwana wetu Yesu Kristu aliwachagua mitume 12, wote walikuwa ni wa kiume. Kwani kipindi hicho wanawake hawakuwepo? Kwa hiyo hakuna kazi njema ambayo inapita bila kuwa na changamoto. Na hesabu hili pia kama ni changamoto katika familia. Mimi ni muombe Mama Yuni endapo atanisikia. Nasema kwa roho yangu, kwa moyo wangu. Ni aibu kukaa katika nyumba ya kupanga wakati ana nyumba nzuri kama hii. Ndugu yangu, tulikuwa na maisha mabaya, wewe fikiria hiyo nyumba. Tulikuwa zilikuwa nyumba mbili za aina hii.
Zilikuwa nyumba mbili za aina hii.
Moja ilikuwa hapa hapa alipotokewa hapa.
Hapa.
Hii ilikuwa inatumiwa na watoto wangu. Ni aibu kama tuna nyumba nzuri kama hii. Alafu na anaenda kwenye upangaji, anaenda kupanga. Kama atanisikia mahali aliko, ajitahidi arudi kwenye mji wake. Ni aibu Ni aibu kwenye familia, ni aibu kwenye kanisa, ni aibu kwake hata kwenye familia yao. Mama wa mtoto, mama wa Yuni, kwamba anaenda kupanga nyumba ya kuishi, anaenda kupanga na Yuni, mtoto ambaye amebarikiwa na miujiza yote ambayo imeshafanyika hapa, mama Yuni ameshuhudia. Sasa anaenda kupanga, yani kwa mtu ambaye atanisikia, anisaidie huyu mtoto apatikane, azidi kuwasaidia watu. Aendelee kuwasaidia watu. Kama ananisikiliza, nasema arudi kwenye familia yake. Arudi kwenye familia yake. Ni aibu.